Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Hi Barbara, how are you? It's Cesc Fabregas here. I wanted to say hello and congratulate you for being the first female
Yes, kama inavyoonekana katika video yetu, huyo ni kiungo mchezeshaji wa klabu ya soka ya Monaco ya nchini Ufaransa anayefahamika kwa jina la Cesc Fabregas, ambapo Cesc Fabregas ni raia wa Hispania, ambapo watu wengi wanamkumbuka ni moja ya malejendari katika klabu ya soka ya Arsenal. Ifahamike alianza kucheza soka lake la kulipwa mnamo tarehe 11 Septemba mwaka 2003 katika klabu ya soka ya Arsenal nchini Uingereza, na aliweza kudumu kwa takribani miaka 8 kabla ya kujiunga na klabu ya soka ya Barcelona ya nchini Hispania mnamo mwaka 2011, na kwa upande mwingine alijiunga na klabu ya Chelsea baada ya kudumu kwa miaka 3 ndani ya klabu ya soka ya Barcelona, na kwa Chelsea aliweza kudumu kwa takribani miaka 5. Na tunaona kwa upande mwingine mchezaji Cesc Fabregas mnamo tarehe 11 Januari 2019 aliweza kujiunga na klabu ya soka ya Monaco ya nchini Ufaransa. Ukiongelea soka la kulipwa nchini Ulaya ama barani Ulaya, hutoacha kumtaja Cesc Fabregas ambaye alifanya mabalaa makubwa katika nchi hizo ambazo tumeweza kukutajia, yani nchi ya Uingereza akiwa na Arsenal, Chelsea, bila kusahau nchini Hispania. Sasa turudi kwa kile ambacho kimejiri. Ukisikiliza kwa makini ujumbe ambao alikuwa akiusema Cesc Fabregas ni kuhusiana na kazi inayofanywa na CEO ama mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club mwanamama Barbara Gonzalez. Kwa upande wake Cesc Fabregas ameweza kumvulia kofia na kuona ni moja ya watu ambao wamekuwa na ushawishi mkubwa katika soka, hususan akiwa ni mwanamke. Barbara, kupitia kwa Cesc Fabregas maneno yake, kiungo huyu wa zamani wa Barcelona, Chelsea, Cesc Fabregas ametuma ujumbe kwa kumpongeza Barbara Gonzalez kuwa sio wa kwanza mwanamke katika klabu kubwa barani Afrika ya Simba Sports Club. Maneno ya Cesc Fabregas kwa Kiswahili anasema hivi: Ninakupongeza kuwa CEO wa kwanza mwanamke katika klabu Afrika. Hii ni habari njema, nimefurahi kusikia. Nimesikia ni shabiki mkubwa wa Arsenal. Ninataka kukutakia kila heri na nina hakika kila kitu kitakuwa vizuri. Ninatumaini siku moja nitakuona. Ni ujumbe huo wa Cesc Fabregas kwa CEO wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Mara baada ya ujumbe huo, basi Barbara Gonzalez akaweza kushare nasi kupitia ukurasa wake wa Instagram, kisha kwa chini akaandika maneno yanayosema hivi: "Good afternoon Cesc Fabregas", akimwambia kwamba za mchana bwana Cesc Fabregas. "Thank you for a kind message", akimshukuru kwa ujumbe ambao ameweza kumtumia. "I hope to see you in Tanzania", akimaanisha kwamba anaamini kwamba atamuona Tanzania siku si nyingi. "I can't believe it has been 18 years since you signed for our Arsenal", akimaanisha kwamba haamini ni miaka 18 imepita tokea saini katika klabu kubwa ya Arsenal. Mara baada ya Barbara kushare video hiyo, kama kawaida BM3 mzee wa kukera akaweza kutia chumvi kidogo kupitia kwa posti hiyo. Basi BM aliweza kuingia na kucomment kidogo, ameweza kucomment maneno ya Kiingereza, kisha tutakujuza Morrison alikuwa akimaanisha nini. Anasema hivi: "Privileged and blessed to have a CEO like Barbara", akimaanisha kwamba kwa upande mmoja Simba imebarikiwa kuwa na CEO kama Barbara. "Congratulations message from world class sportsman", akimaanisha kwamba ameweza kumpa pongezi mwanamama Barbara Gonzalez kwa kutumia ujumbe mzito na moja ya wachezaji wakubwa duniani. Morrison bado akaendelea kusema hivi, "I'm here visiting Kilimanjaro Mountain", akimaanisha kwamba yeye yupo hapa nchini Tanzania kutembelea mlima wa Kilimanjaro. "Boss, please tell him I wear number 4", akimaanisha kwamba mwanamama Barbara Gonzalez amwambie Cesc Fabregas kwamba Morrison yeye anavaa jezi namba 4. Ni kichekesho kidogo hiki kutoka kwa Morrison katika ujumbe wa Barbara aliyoshare aliyotumiwa na Cesc Fabregas. Oscar mchambuzi wa soka ameweza kuandika hivi: akicheza nyuma ya Boko itakuwa poa sana boss. Edo Kumwembe, Cesc Fabregas is legendary, our very own Arsenal boy. Ni ujumbe mzito huo kutoka kwa Edo Kumwembe akimaanisha kwamba Fabregas ni moja ya legendari ambao wamewahi kutumikia klabu ya soka ya Arsenal. E bwana, na wewe hebu dondosha maoni yako kutokana na mapenzi ambayo ameweza kuyaonyesha Cesc Fabregas kwa CEO wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hebu dondosha maoni yako, nini mtazamo kwa sababu tumeona wachezaji wakubwa wakubwa kwa sasa wanaifuatilia Simba. Tumemshuhudia hadi Gerard Pique aisha kufanya mazungumzo na mwekezaji Mohamed Dewji. Sasa ni zamu ya Fabregas kwa CEO. Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada.